Umeona eh? Umeona ulikuwa unang'ang'ania kufatafata mziki. Umeona mziki huo?
Wasema nyoko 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 nyoko.
Ulijua naenda wapi?
Hauoni hata aibu.
Na bahati nimesikia njaa wewe.
Hivi kwanza wewe Juma Jicho, ngoja nikuulize mume wangu mimi. Unatembeaga siku zote kama leo? Ama umenitembeza mimi kunikomoa?
Hapo sijatembea, nilikuwa sina ishu nyingi kama nazokuwa nazo. Na hapo hujatembea. Ungekuwa umetembea kama ninavyotembeaga ungeacha ulimi. Hapo nilikuwa na kuna mshikaji wangu nimfuate bondeni kule Majidi. Sema nimeona pale nini leo Jumanne ameenda kazini. Hapo
Juma, Juma wewe kuna kitu umekikwepa leo. Hujatembea ya si. Wewe utembeagi hivyo. Nakwambia kweli utembeagi hivyo.
sasa wewe
Unitembeza mtoto wa watu kwenye mabonde, kwenye mito, usiku kwenye nini? Wewe.
si umetaka kufata nyuki? Si ndio umeshonwa manundu. Umefata nyuki umeambulia manundu. Alafu mimi nimekwambiaje? Don't follow the instruction. Usifate wanaume. Tapotea. Wewe umesema unataka ufate nyuki. Haya, ona manundu hayo. Fatafata wanaume, wanaume tunatembea sisi. Wewe ukiona mpaka mimi nakuja hapa nimechoka usiku. Nimetembea kweli. Mimi na hela ya kukodisha bodaboda. Sasa unga nyuki. Hapo.
Juma, Juma wewe kuna kitu umekikwepa leo.
Kesho tena hivyo hivyo. Kesho tunaenda Tegeta nyuki.
Eh.
Jiandae.
Eh. Juma, Juma, Juma mume wangu mimi nakwambia hivi.
Alafu nafata flash ya X, nani? Tegeta nyuki, flash ya X. Kwa hiyo twende. Nitoe maji mninywe niende kijiweni nikacheze karata.
Wewe, nani akuletea maji? Mimi. Uende wapi? Hapa baba utoke. Ukitoka baba sio mimi. Hapa nakwambia hivi baba leo utoke. Unakunywa maji unaingia ndani.
Sawa basi siendi. Leta maji ninywe basi tupige story.
Eh, hapo sawa.
Kwa sababu
Kama umeruka hapa mimi nakuletea maji, lakini kama unasema unaondoka, paka nakuletea maji na ninaomba ukae hapa.
nibaki hapo. Wanakuminya ni. Si ubaki wewe. Baki nimekuwa mwanamke.
Juma, Juma, Juma. Tarudi hapa.
Sorry matoto, nisamehe yaliyotokea. Mimi unajua ulivyoenda kuchukua maji, kuna kashikaji kalipita na kadai hela yangu. Acha niunge nako.
Eh.
Unga nako ujue tushae kucheza mchezo, kakanidhulumu. Kakasema oh, mimi nimefiwa, kaenda kachukua jina langu. Amechukua jina lake na jina langu. Kwa hiyo nisamehe bwana yaishi.
Wewe ukacheza mchezo toka lini wewe Juma ucheza mchezo wewe?
Mimi na siri wewe. Sio mchezo, mimi mwenyewe nachezea. Kidogo nikwambie nachezewa. Hapana. Anyway.
Lopoka tu.
Mimi na viwanja viwili Chanika, ile unalijua. Sasa nimekuambia kwa sababu leo nina furaha na viwanja hivi Chanika. 8 kwa 8 kwa 10 kwa 15. So unasemaje? Anyway, tuachane nayo mambo. Leo nimekuita na strong strong point. Nataka nikueleze. Na naamini utanielewa kwa sababu ni kitu ambacho ni very very serious, very magnificent.
Leo kidogo naona umekuwa mstaarabu.
Mimi leo nina point kubwa.
Leo umekuwa mtoto mzuri. Niambie mume wangu.
Mimi bwana nataka nioe. Sio kwamba tu ninataka, ni process ziko ukingoni kabisa.
Hey.
Mimi nataka nioe mke mwingine. Nimepata mchumba sehemu na nimemchumbia. Sio kwamba ni taarifa za awali, nimeshachumbia. Na nishatanguliza tu huko laki hizi, 200,000. Na wameniambia nijizungushe, ule mwanamke ni mpare, kwa hiyo hawataki kuchelewesha. Nijizungushe wiki nikachukue goma langu.
Juma.
Yaani ni mwanamke ambaye atakuwa wenyewe amemchoka. Mamake ameshukuru kweli, ameswali mara tatu. Asante.
Hebu kelele Juma. Hey.
Wameniambia nikienda na 200,000 tu. Sijui ndo mkaja mwana, sijui ndo mkanini. Mkaza mwana, mkaza mwana. Wananipa mtoto yule. Alafu nyingine tutaendelea kumalizia kama akiweza kubeba mimba.
Hey. Hebu nyamaza bwana. Hivi na umetoka huko kweli umeleta miguu yako hapa, umekalisha matendo yako hapa, uanze kuongea na mimi eti unataka kuoa.
Nataka niwe mke wa pili. Kwa sababu nikiangalia majukumu yanakuzidi.
Kwa hiyo unaongea na nani? Mimi mama yako mzazi au?
Yaani nataka nikuambie usiporekebisha tabia kuna kuja chuma. Na unavyojua wanawake wadogo, yaani kila sana kuamsha ili akushinde.
Kwa hiyo wewe jiangalie, wewe cha asubuhi si utakai. Unasema si unaogopa kwa sababu unaenda gengeni utasikika si harufu ya nini. Mimi nakwambiaje? Huyo yatakuwa ananipa saa 7, saa 6. Yaani every time moment ninavyotaka. Ndio saa 9, saa ngapi?
Juma usinizoee. Juma mume wangu usinizoee. Juma nakuita mara tatu usinizoee. Naona unaanza kunizoea, unavuka mipaka. Sasa nakwambia hivi hapa olewi mtu.
Ah. Wewe ndio unaoa. Basi rudisha 200,000 za watu.
Nasema hivi.
Mimi nishatoa laki hizi. Kama unataka nisioe, rudisha. Na wanasema hela hairudi. Pale ni kama nishajitia kizingiti. Aidha mke au mimi ndo niolewe. Sasa nichague.
Yaani kama ndio pumbavu ulioniitia hapa, sitaki kukusikiliza, umesikia?
Wewe unataka nini?
Kaongea na wazazi wako huko, sio mimi. Mimi nimekuzaa. Mimi ndo nimekuzaa, mimi mama yako au mimi baba yako?
Basi
Kwa hiyo nataka nikusaidie sasa nikakutolee mali au?
utake usitake, chuma kitaingia.
Wenda wazimu nini wewe? Sasa nakwambia hivi, na wewe mwanamke ajipange. Aachiki mtu hapa, aondoki mtu hapa na haingii mtu. Mimi nakwambia hivi, hapa haingii mtu baba.
Wewe si unajisifia mapishi.
Mimi na wewe sani?
Wewe si unajidai unajua kupika, sijui oh, unajifunza kurosti tembele. Sasa kuna mwenzako anakuja wewe.
Mimi nakwambia hivi Juma, hapa haolewi mtu. Mimi si unanijua unanisikia? Haolewi mtu, haingii mtu wala hatoki mtu.
Sasa chuma kinakuja. Na ili kukuonyesha kwamba dharau tutakuwa tunaanza mapenzi sebleni. Ili uone kwamba nimevurugwa na mwanzia kwenye kochi. Kenge maji.
Sasa sawa. Kama anajua kupika aje apike hapa, subutu aone. Asogeze mguu wake hapa. Kama ana meno 34 anarudi kwa wana hata moja. Mbwa wewe. Wewe.
Yaani leo lazima niondoke nako. Leo. Ah, wewe sikubali afu kamba. Mbona kama uliona? Wewe vipi mpaka lini utakuwa unanisumbua?
Vipi kuhusu nini?
Sasa sikia. Sasa hivi tusitumie gesti za huku na kila tukitaka kwenda huko lazima tukutana, mara ile tuli lako mara mke wangu. Sasa tupite hivi.
Yaani kila siku nikutana na wewe unawaza ngono tu. Baadaye hata uwaze ujenge majumba, uwe na gari, kazi kutembea kwa miguu. Unawaza ngono kwenye kichwa chako.
Sasa wewe shepu yako
Haya, kwanza ufanye ngono, una mtoto?
mtoto wa nini nesi?
Hata mmoja hata wakusingiziwa.
Sasa ili shepu lako ndo tuanze mambo ya kufungua kibanda cha matunda.
Yo.
Sitakuwa tunachekesha.
Yaani wewe na wasiwasi, wewe na mke wako na matatizo.
Yaani ili shepu lako ni mambo ya kupeleka.
Wewe shepu langu la nini?
Sasa sikia, tusimalize mimi. Ili shepu lako inabidi unipe mimi mapenzi.
Ehe, kuhusu nini?
Kwa sababu jamaa yule hajui mapenzi. Alafu ngoja nikupe dili.
Una hakika?
Wewe maana unajua mapenzi?
Una uhakika baba?
Wewe mwezi hata kitanda mtoi kubadilisha chaga.
Unataka tubadilishe chaga ili iweje?
Mnakuwa mnafanyaje? Mnafanyaga kwenye kochi.
Ili iweje? Usinijaji kwa shepu yangu, ongea kilichonisimamishia hapa.
Sasa anyway, tuongee dili. Nisikilize kwa makini. Mimi nataka tufanye dili.
Ehe, nakusikiliza sasa.
Nataka tubadilishane. Saini dili tuwe sawa.
Hilo dili gani? Ehe, nakusikiliza.
Mimi nataka tubadilishane.
Tubadilishane nini?
Wewe uwe wa kwangu, afu ile tolu lako kama nguzo ya umeme ikamchukua ile fuko langu, fuko la nyanya ile. Sawa? Kwa hiyo tubadilishane. Sababu sisi ni vijana, damu zetu zinakimbia. Hata tukizaa mtoto anaweza akawa mitashumta anaongoza.
Hivyo una akili? Una akili kweli?
Mimi ukinipata siku hizi chaga tunarudisha.
Una akili? Hivyo fikiri upuzi wako nani ukamwambia mtu mzima kakuelewa? Yaani watu wazima na akili zao waliokaa wakatulia, unaenda kuongea ujinga kama huo.
Kwa hiyo kumbe na wewe ni mtu mzima.
Hivyo unajielewa eh?
Shenzi ni.
Hebu nasi wewe huna akili. Hebu nipishe huko.
Bali nitakubaka Fatuma. Wewe Fatuma, wewe. Hivi wewe mpaka lini utakuwa una hauelewi? Mimi unajua naweza kukufanya jambo lolote, lakini mimi nimeamua kuwa kimya, nimeamua kuwa mpole. Sio kwamba labda unanimudu.
Kwa hiyo
Nina nguvu ya pesa, naweza kukupeleka kokote, lakini nimeona ya nini?
unatakaje?
Sio kwamba natakaje. Mimi nimekuita hapa, ninataka tufanye dili. Na dili ninalotaka tufanye ni dili rahisi tu.
Bana, wewe ngoja kwanza nisikilize.
Mimi nicho
Maneno maneno mengi ya nini? Wewe ongea point, kwa nini umeniitia hapa?
anyway, mimi najua una manzi yako au si?
Na mimi na mke wangu ule nishamchoka.
Ndio.
Kama vipi tufanye mabadilishano. Uchenji usile tembele kila siku, ubadilishe hata mchicha wa bwasi ule au majani ya maboga, au sio mwanangu? Ili mimi nichukue ile pesi yako tukavunje chaga. Mna miezi mitatu hatupati hata kesi kwamba umeua mtu kwenye mapenzi. Mimi nataka nimnyoshe ule demu wako na wewe ukanyoshe ile fuko langu la.
Ngoja ngoja kwanza. Kwa hiyo wewe umetoka huku ulipotoka, umefikiria swala la kuja kuniambia ni huu upuuzi ambao unanieleza sasa hivi.
Sasa huu ni upuuzi au tunafanya marekebisho?
Wewe unachokiona, yani unachokizungumza hapo unakielewa kweli? Unajielewa au unajisikia unavyozungumza?
Mwanamke yule mimi nimemchoka, ni pwapwapo sasa hivi. Yaani nikipiga ni pwa.
Mwanamke wa nini ndugu yangu? Yule ni mchumba wangu, sio mwanamke wangu. Wewe una mke wako, si utulie na ndoa yako.
Nipe mnato ule.
Dadiki.
Nipe mnato ule. Nikwambia kama ni mchumba wako mimi nakulipia mahari. Afu unachukua ile la kwangu nishali.
Sasa oya, nisikilize. Maneno mengi tunaleta, tutajaza hata nzi hapa, nikwambie tu kweli.
Kwa hiyo unakaza.
Fanya hivi. Pambana na hali yako.
Tolu mninga unakaza mninga.
Nimeshakwambia pambana na hali yako.
Mwili mninga unakaza. Shenzini nantambaka Fatuma.